Sisi tunataka tuendeshe nchi hivyo. Mtu asikae ofisini kwa sababu ya kubebwa au kwa sababu ni mwanachama wa chama fulani. Akae kwenye ofisi ya umma kwa sababu anajua tunataka kuitoa Tanzania kwenye umaskini, tuhame kwenye daraja la umaskini kwenda kwenye watu wenye uchumi ambao rasilimali tulizo nazo. Cha kwanza kama nilivyosema, tutajenga rasilimali watu. Kuwa na rasilimali watu ni jambo la msingi, watu wanaofikiri, watu wanaodadisi, watu ambao ni creative, innovation inatokana na watu, then we move on, na kunakuwa na discipline ya ofisi za umma. Singapore walisema mtu anapokuwa mwaminifu, viongozi wale yoyote aliyeleta fujo, aliyeenda kinyume bila kujali cheo chake alikamatwa. Akitokea kiongozi wa umma ameenda holiday labda na mfanyabiashara tajiri, atakaporudi anakamatwa kwamba wewe kwa kufanya hivi maana yake hutafanya kazi yako vizuri ofisini. Kwa hiyo ndio tutafanya tukichukua nchi.
Huyu mwananchi anajua kama yeye ni rasilimali ambaye unamueleza haya mambo, au anaona tu unampa mzigo mzito kwamba yeye ni rasilimali?
Siwezi kusema kila mwananchi anajua. Lakini hata Mwalimu Nyerere wakati anadai uhuru, watu walikuwa wanamuona ni mkorofi wakati wa kudai uhuru. Walikuwa wanaona ametoka wapi? Wamezoea kutawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo walikuwa wanamuona kama analeta mabadiliko. Kuna watu wana fikra za kudhani kwamba hii nchi bila CCM haiwezi kuendelea.
Okay.
Ni sawa na chura aliyekaa chini ya kisima. Anadhani upana wa anga unafanana na upana wa kisima. Kumbe angetoka pale chini angegundua kwamba anga ni pana zaidi. Kwa hiyo hao wenye fikra kama hizo tunawaelewesha watoke kwenye kisima cha fikra za kudhani nchi hii haiwezi kuendelea bila CCM.
Okay, sasa mmepita Makambako, Makete, Ludewa na nataka kufahamu mapokeo ya watu wakati mnapowasilisha vitu vyenu. Watu wana mihemko tu kwa sababu labda walimisi mikutano au wanazielewa hoja ambazo mnaziwasilisha?
Na mimi kwa matumaini yangu watu wanaelewa. Lakini huwezi kutegemea kwamba watu wataelewa wote. Nimefanya mikutano mikubwa na midogo.
Ndiyo.
Na nimeanza kwenye level ya chini. Mimi nilivyoanza siasa nilikuwa na chimba shimo mwenyewe, nasimika bendera mwenyewe, naendesha gari, natangaza mikutano, alafu nahutubia mwenyewe. Wakati mwingine tulikuwa tunahutubia watu wawili, watatu. Lakini with time baadaye kama mnaona mikutano yangu Iringa, mikutano kwa mfano Iringa mjini inakuwa mikubwa kwa sababu watu wamenielewa. Kwa hiyo wakati mwingine ina take time. Unajua kwa mfano mkoa wa Njombe umekuwa wateja sana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kama ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatutegemei mkoa kama wa Njombe uwe sawa na Songwe au Rukwa au Kilimanjaro. It takes time. Ndio maana tunakuja ukiwaona watu wanavyosikiliza, wanavyorekodi, wanavyofurahi, wanaokuja kutusikiliza, tunajitahidi kusambaza hii message. Sio kwamba kitu ni overnight, it will take time.
Okay.
Baada ya kuwaelimisha.
Kwa nini mmekuwa mnaamini zaidi kwenye mfumo wa majimbo, na je, mfumo huo mnaona unaweza ukafanya kazi kwa Tanzania?
Swali lako ni zuri sana. Lakini kwanza mtu yote anayesema Kenya kumegawanyika kwa sababu ya ukabila sio kweli. Kenya ina uchumi mkubwa kuliko Tanzania. Na nitoe mifano tu, nchi zote zilizoendelea duniani zilizo kubwa zimekuwa na mfumo wa majimbo. Mmojawapo umeisema Kenya, nyingine ni South Africa. Mimi nimekaa South Africa, nimekaa jimbo la KwaZulu Natal, KZN, kuna jimbo la Limpopo, Gauteng na Cape. Kuna majimbo mengi wanaendesha nchi vizuri, wanakuwa na bunge dogo na kubwa. Lakini kuna nchi kama Nigeria kumekuwa na majimbo. Nchi yetu ni kubwa sana. Kwa mimi karibu nimetembea nchi karibu yote. Ni kubwa sana, na ndio maana waziri wa maji peke yake hawezi kutatua maji ya Njombe, na ndio maana mpaka leo mna matatizo ya maji. Hawezi kutatua maji ya Ludewa. Yaani waziri huyu ashughulike na maji ya Ludewa, ashughulike maji ya Namtumbo, ashughulike na maji ya Makete, ashughulike na maji ya Kigoma, ashughulike na maji ya Biharamulo, ni ngumu. Sasa nchi hii ili ifanyike vizuri, sisi kama chama tuna majimbo 10, 8 bara, mawili Zanzibar. Tumeyagawa. Kwa mfano jimbo la ili, kwa mfano hili Nyasa tunaita jimbo moja, ambalo hili jimbo hili lina rasilimali zake kama nilivyosema. Tuna chuma, tuna dhahabu, tuna maziwa, tuna pareto, tuna mahindi, tuna ufuta, tuna parachichi, tuna kokoa. Unataja kila kitu kimejaa upande huu hapa. Maana yake kodi inayotoka kwenye maeneo haya, tukiwa na utawala wetu huku, tuna gavana anayetawala maeneo haya, tunakuwa na bunge letu, kodi yote inarudi kwenye maeneo husika ya huku.
Hela kidogo inapelekwa kwenye serikali kuu ambayo rais ana mambo ya ulinzi na mambo ya nchi za nje, yeye ndiye anasimamia. Lakini mambo ya huku kwenye eneo letu tunajigawa ni wenyewe. Sasa ukiigawa nchi katika kanda tulizoziunda, kila kanda ina uchumi wake. Ukienda kanda ya kusini kwa mfano, kuna Mtwara na Lindi na Ruvuma. Huko kuna gesi, kuna korosho, wana bahari, wana chai inalimwa kule Mbinga, na kwa mfano wana makaa ya mawe. Nao wanakuwa na bunge lao na gavana wao. Hela inayopatikana, vyanzo vya hela zile vitatumika kwenye eneo lao, inatengenezwa percent inayoenda serikali kuu ambayo rais na jeshi, inafanyika hiyo. Ukienda Dodoma hivyo hivyo, ukienda magharibi hivyo hivyo, ukienda Victoria nako tuna kanda hivyo hivyo. Kwa hiyo pesa badala ya kwamba sisi tukusanye kodi sisi, kwa mfano kanda yetu hii inatoa mahindi zaidi ya 73%. Yani katika magunia 100, magunia 73 yanatoka kwetu huku. Lakini utakuta kodi inayopatikana huku kwenye boda kwa mfano ya Tunduma pale, ambayo nayo inaingiza kipato kikubwa, pesa yote inaenda Dodoma. Ikishafika Dodoma ndio irudi. Kule Dodoma wanakula wajanja, wananunua magari makubwa, wakati wananchi wanaotoa kodi huku chini hawanufaiki. Kwa hiyo tunataka uchumi ubaki kwenye maeneo halisia, na nchi zote duniani zilizoendelea zimekuwa na sera ya majimbo. Ukisema tunagawanyika, mbona saizi hii mikoa haitugawi? Mbona tuna mkoa wa Njombe, tuna mkoa wa Mbeya? Mkoa wa Njombe utasikia wa Wabena, ukija mkoa wa Iringa utasikia wa Wahehe, ukienda Mbeya utasikia Wanyakyusa. Sasa tofauti yake nini? Kwa hiyo ni mithi, ni watu ambao hawajajua dhana nzima ya dhana ya majimbo. Na wakati wa Mkapa kuna kitu kilikuwa kinaitwa decentralization, yani ugatuzi wa madaraka. Lengo lake ilikuwa hizi halmashauri ziwe na nguvu, zisitishe mizigo serikali kuu, lakini serikali imeshindwa imeendelea tena kucentralize kila kitu kinaamuliwa Dodoma. Yani hata kuchimba choo cha shule ya msingi Ramadhani hapo mpaka muombe hela Dodoma, wakati haya mambo yanaweza kuamliwa hapa na pesa yetu ya hapa hapa na uchumi tulionao. Kwa hiyo hii sera ni sera muhimu na tunashawishi wananchi watunge mkono duniani. Hii ndio itaharakisha maendeleo. Lakini la mwisho, sisi tunasema hatutaki wateule. Kila mtu anayekuwa kwenye ngazi ya kisiasa aombe kura. Haya mambo ya ukuu wa wilaya, sio mkuu wa mikoa wanateuliwa. Haiwezekani mkuu wa wilaya awe na nguvu kuliko mbunge. Mbunge ndiye mmemchagua wananchi na ndiye anasimamia rasilimali zenu. Lakini kwa mfumo wa katiba tulionayo sasa, inampa madaraka Mheshimiwa Rais, watu wanateuliwa, anatoka mtu Kigoma anakuja na waamrisha hapa nyinyi, wakati hajui mazingira ya hapa. Kwa hiyo sisi tunasema mfumo huu lazima uondoke, kila mtu aombe kura, hakuna kubebwa na bebana.
Lakini si tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanamwakilisha rais.
Wanamwakilisha rais wapi? Huku chini sisi hatuhitaji wanaomwakilisha rais, huku tunataka wanaomwakilisha wananchi. Wananchi ndio wenye shida huku chini. Sasa sio rais tena alete madaraka huku chini. Huku tunataka mtu anayewasemea wananchi kwamba hatuna maji, barabara ni mbaya, hakuna madawa. Mkuu wa mkoa akienda kwa rais anaogopa, anatetemeka. Mkuu wa wilaya akienda kwa rais anatetemeka, amemteua. Lakini mimi mbunge nikienda kwa rais naambia rais, mimi natoka Iringa mjini hakuna maji kwa sababu wananchi mmenituma. Kwa hiyo huku chini hatutaki wawakilishi wa rais, huku chini tunataka wawakilishi wa wananchi. Na ndio nchi zilizoendelea duniani zinavyofanya.
Msikilizaji, okay, tutarejea hapo kuendelea. Msikilizaji, huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa, na hii ni Kings Drive. Tunapata kwanza mapumziko mafupi, tutarejea.